Mazingira yalivyo hapa, huwa kuna tatizo la maji sana ambalo linaathiri makaburi yetu, ilisababisha mpaka ukuta uanguke. Kwa sababu gani? Hapa pakiziba maji yakija hapa yanajaa, inakuwa kama bwawa. Kwa hivyo kama sio ukuta, basi nyumba inaweza kwenda. Hasa ramani nzuri kwa jinsi inavyoonekana hapa, hapa tayari tushatengeneza mlango kuyapokea maji yanaingia, lakini hapa kinatakiwa kiinuliwe kiukuta kidogo hivi, ili hata yakija maji kiasi gani yasitoke kwenda kwenye makaburi. Wakati huo kuwe na step kali hapa, yaani akiingia tu anashuka chini, yanatembea. Kwa hiyo ina maana mtaro unabidi utanuke, ujengewe kwa mawe kwa kwenda chini, toka hapa mpaka kwenye mnazi kule mpaka kule nani wehe, at least hii nyumba isalimike na maji. Ehe, kwa hiyo ina maana kama tutaujengea huu, ina maana utapita ukuta huku, huu unatanuliwa kwa kwenda hivi kidogo. Kwa hiyo inaenda mpaka kusawa mnazi, lakini inatanuka afu inakwenda kwa chini, ambayo inaenda kuchukua level ya pale, sije kusababisha tena maji kutoka kule kuingia ndani. Ehe, kwa hiyo sasa hii step ikijengewa kwa mawe, kwa imetanuliwa kwa hatua angalau itakuwa sijui wewe unajua upana wa futi ngapi. Ehe. Kama eneo hili kama hivi hapa hivi unavyoonekana eh. Hasa inaenda kwa kwenda chini hapa ime slope down, alafu inaenda inaweza kashuka kidogo, alafu inaenda mpaka kule kwenda usawa nani wa getini pale. Yale yakifika kule salama, lakini kuko na ukuta huku pembeni ya kuyazuia maji yasije kaingia huku. Kiukuta kirefu kidogo tu kama tofali tatu hivi, kozi tatu au mbili. Basi hii itatusaidia hata zitakapoanza kunyesha hatutokuwa na athari tena ya maji, kwa sababu ya maji yakifika pale kwenye mnazi yanakosa mwelekeo, yanamwaga kwenye makaburi, afu yanarudi getini na waathiri walinzi mle ndani, maji yanajaa. Sasa walinzi ni binadamu, usiku watafanyeje? Maskini ya Mungu, maji yamejaa, mvua inanyesha. Kwa hiyo wanahangaika kwa kweli, kazi ya ulindo inakuwa gumu, hata vibaka kama hata kuingia kufanya vitu vyao wanaingia. Lakini sasa pakisalimika na maji kwa mazingira ya alhamdulillah. Kwa hiyo ndo nani yani lamani nzuri ya kusaidia kunusuru yasiingia kule.
Tuna tatizo moja kubwa sana sisi ambalo tunalo, kwamba huku chini ile mitaro ikinyesha mvua linakuwa ni rambo, mpaka mtu anajiuliza hawa waliomo ndani jamani, na sisi tuko nje, basi hata kurekebisha hii mitaro tushinde. Sasa tunawaombeni jamani, hapa kuna swala la mitaro, hapa kuna swala la umeme na maswala mengine chungu mzima. Nachoomba na waombeni na nyinyi muingie muwemo, ili tuifanye hii kazi. Wallahi msichoke, msichoke. Kuchoka kwetu sisi tumekwisha zama mle ndani. Na waombeni jamani, wanajeshi wanaume na wanajeshi wanawake, insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri. Jitoweni jamani, tuyanusuru haya makaburi. Ninawaombeni jamani, hakuna mtu mwingine anaweza kuweza kuyanusuru haya makaburi min ghairi yetu sisi.
Katika upande huu wa chini tatizo ni moja tu, kama inavyoonekana kule juu kuna slope kubwa sana. Kwa hiyo mvua kubwa zinazonyesha maji huporomoka yakaja hapa chini na kutuama, yakaweka bwawa ambalo linachukua muda mrefu sana, hayatembei, inakuwa kama bwawa mpaka kipindi cha kiangazi, jua liende ndio yanazama, na ukichimba hata futi 3 tu unakutana na maji. Kwa sababu gani? Yamekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo logistics ya hapa inachotakiwa kwanza kumanage huu mtaro mkubwa, halafu kutafuta njia ya kuyatoa maji yanayotoka huku kuja kuingia kwenye mtaro yapitilize. Hakuna njia nyingine mbadala zaidi ya hapo. Kwa hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa kabisa. Muone namna gani unayadiverge maji yakisikae yapita mtaro maalum ambayo ije na slope ije ungane hapa yatoke nje.
Na waombeni jamani, wanajeshi wanaume na wanajeshi wanawake, insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri. Jitoweni jamani, tuyanusuru haya makaburi. Ninawaombeni jamani, hakuna mtu mwingine anaweza kuweza kuyanusuru haya makaburi min ghairi yetu sisi.